Wakristo wengi kuna vitu tunavichukulia yani kwa uwepesi, kwa uwepesi kweli, tukishindwa kuelewa ya kwamba Yesu Kristo anarejea kuja kuwafuata watu ambao wamekamilika kikamilifu, wakiendana na vile Biblia inavyotaka tuenende. Yani Wakristo tunaolenga kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Nisikilize kwa kina na uelewe. Kuna dhambi, there are sins. Yani dhambi hizo usipoenda kutubu kwa mtu husika, if you do not go to that specific person na ukaomba toba kwake, Mungu atakuangalia. Mungu akirejea, parapanda ikapigwa, utashangaa mahala pale unashindwa kuingia. Yaani utashangaa wengine wananyakuliwa, vu, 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 wale wanaondoka. Wewe mwenyewe utashindwa kuondolewa hapa duniani kwa sababu ya kushindwa kufanya toba kwa mtu husika. Nisikilize, nikutofautishie hapa mahala hapa. Yaani ni muhimu kuliko unavyofikiria wewe. Nikutofautishie mahala hapa. Sikia. Umeiba mali ya mtu, umeiba kitu cha mtu, umeiba simu ya mtu, umeiba mume ama umeiba mke wa mtu, unatembea naye, unaishi naye. Sikia nikwambie, hujamkosea Mungu, uliyemkosea ni mwanadamu mwenzako. I'm telling you this truth. Yaani sikia, umezulumu mali ya mtu, umezulumu mali ya mtu, ama ulienda kwa mganga ukafanya dawa ukamtengeneza mtu na yale matokeo mpaka leo yapo yanafanyika kazi. Ulimfitinisha mtu na mume wake na mke wake wakaachana. Uliweza kusababisha mtu akafukuzwa kazi. Sikia, hujamkosea Mungu, you did not do wrong to the Lord. Ulichokifanya kosa, umemkosea mwanadamu mwenzako. Listen. Kitabu cha Yakobo, nimefungua mahala hapa. Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 16. Sikiliza, 16a. Biblia inasema hivi. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Kinachozungumzwa hapo si kile unaenda pale kwa padri ama sijui unaenda kwa papa yule sijui unamuita nani, unasema pale, baba, mimi nilikuwa nimefanya hiki na kile, mimi nimemfanyia fulani hiki. Sio hilo ndugu zangu wa Kristo, sio hicho. Go to, yani nenda kwa mtu husika na ukaombe toba kwake. Uliyemkosea ni mtu, sio Mungu. Sikia, listen, narudia tena. Umetembea na mume wa mtu, umetembea na nani? Na mume wa mtu. Hujamkosea Mungu hapo, uliyemkosea ni mwanadamu mwenzako. Umetembea na mke wa mtu, hujamkosea Mungu, umemkosea mwanadamu mwenzako. Umeweza hatua labda kwenye kiwanja ulichokinunua, umeamua kuongeza hatua 3, umeongeza hatua 5. Umezulumu mali ya mtu, hujamkosea Mungu, umemkosea mwanadamu mwenzako. Vitu ambavyo unaweza kumkosea Mungu ni vile, kwa mfano, mwanaume unanyoa denge, hapo umemkosea Mungu. Mwanaume labda umepaka bleach, mwanaume umechora tattoo, mwanaume unavaa vimodo vi skin jeans, mwanaume una labda sijui nisemeje, unavaa macheni mahereni, mwanamke labda unavaa bikini, unavaa mawigi, unasuka nywele rasta, unajihusisha na mapete na mahereni, unafanya hivyo vitu, hapo ndipo umemkosea Mungu. Unaweza kwenda mbele za Mungu, Mungu naomba unisamehe. Kiukweli kabisa nimefanya hivi, nimepaka rangi kucha, nimeweka kucha bandia, sijui nimefanya hiki, nimenyoa hivi, nimeweka hivi. Hapo unaweza kumwomba Mungu msamaha. Lakini umesababisha mwingine, umemsababisha mwingine aingie katika maumivu. Mwanadamu mwenzako wewe ndio uliyesababisha aingie kwenye maumivu. Yesu akasema kuna amri kuu mbili, amri kuu mbili ambazo zinasimamia Biblia nzima. Akasema ya kwanza kwamba akatupa uelewa kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote, kwa kila kitu ulichokuwa nacho, mpende Bwana Mungu wako. Lakini akatuambia amri ya pili inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Unatamani kuingia mbinguni, unatamani kuingia mbinguni, si ndio? Alafu umezulumu kitu cha mtu. Unatamani kuingia mbinguni, alafu umeweza kusababisha mtu akapata kufukuzwa kazini. Yaani kuna zile dhambi ambazo umemkosea mwanadamu mwenzako, like wewe ndio uliyemsababisha fulani akaumia, akapata kupitia hali fulani, wewe ndio ukawa chanzo. Sikia, Mungu anasikia, si kana kwamba asikii utakaposema Mungu, ninaomba unisamehe kwa sababu nimefanya kila kitu. Mungu anasikia. Kitendo cha kushindwa wewe kutoka kwenda kufanya hatua ya kuweza kuomba toba kwa mtu husika itakuwa ni ngumu. Sikiliza nikupe ushuhuda huyu bibi. Kuna bibi mmoja nilimsikia, bibi mmoja akana, huyu ni bibi, bibi kabisa, ni bibi yani, ni bibi. Huyu bibi alikuwa anatembea na waume za watu. Alikuwa anatembea na waume za watu kabla hajazeeka, alikuwa anatembea na waume wa watu. Sasa kwenye maombi yake alipolala, anasema akaambiwa hutaweza, yani hataweza kuingia mbinguni kama hatawafuata wale wake wale wa wanaume ambao ametembea nao na kuomba msamaha kwao, kwa sababu yani ameambiwa alimkosea mwanadamu mwenzake, alimkosea mwanadamu mwenzake. Mungu aliposema usiibe, tukiachana na lile swala kwamba kuto kutoa zaka, pale usipotoa zaka Mungu anakuona kama wewe ni mwizi, lakini aliposema usiibe alikuwa anazungumzia mali ya ndugu yako. Alipokuwa anakuambia usizini alikuwa anamaanisha, yani alikuwa anamaanisha kuhusiana na ndugu yako. Alipokuwa anamaanisha kwamba okay, usiseme uongo, alikuwa anamaanisha kuhusiana na ndugu yako. Aliposema hivyo vitu, kuna vitu ambavyo vinamhusu Mungu peke yake. Usijichongee sanamu wala kujiumbia vitu vingine ambavyo viko nje ya Bwana Mungu wako. Hiyo ni yeye inamhusu, lakini hivi vitu vingine vinatuhusu sisi binadamu kwa binadamu. Sasa unapomkosea mwenzako, umemtukana mtu, yani wewe ndugu yangu, yani wewe umemtukana, amesikia na anakuona unamtukana kabisa, ili wewe ukapate kuwa sawa na ukapate kunyakuliwa. Yesu atakapokuja uchukuliwe uingie mbinguni. Mfuate yule mtu, muombe msamaha. Mfuate mtu husika, mwambie ndugu yangu, naomba unisamehe kwa kweli mimi nilifanya hiki na kile, naomba unisamehe. Sikia nikupe ushuhuda huu. Umeona, kabla sijaokoka nilikuwa namiliki grocery, nilikuwa nauza pombe hizi pombe. Sasa kulikuwa na watu fulani ambao wana fujo kweli, yani walikuwa na fujo, wakilewa tu ni fujo, wana hela za kutosha, wanakunywa za kutosha, wananipa, lakini wakilewa tu ni fujo. Sasa wakiwa wamefanya fujo huwa wananifuata, nasema da, Allan, ninaomba unisamehe kwa yale ambayo niliyafanya jana. Wananifuata mimi, wananifuata mimi. Umeona? Baba yangu yupo ambaye nilikuwa naishi naye, baba yangu yupo ambaye nilikuwa naishi naye, walikuwa wanaweza kumfuata, walikuwa wananifuata mimi niliyokuwa namiliki ile eneo husika, wananifuata mimi na kuniambia Allan, nisamehe. Sikia, Yesu Kristo atakapokuja kuchukua kanisa lake, atakuja kuwachukua watu ambao wapo katika ukamilifu. Umemkosea ndugu yako, mfuate, nenda kamwombe msamaha ndugu. Go and ask for the forgiveness to your brother or to your sister ambao umemkosea. Listen, umeiba hatua kadhaa kwenye ardhi ya mtu. Nakwambiaje? Nenda kwa huyu yule mtu husika kamwombe msamaha. Akikwambia nataka ardhi yangu, mrudishie. Mrudishie. Umesababisha gari, umeiba gari la watu, labda usikute. Umesababisha watu wamefarakana kwenye ndoa yao. Hey, Yesu Kristo, Yesu Kristo tusaidie katika hizi zama za mwisho. Tusaidie watoto wako. See, it doesn't matter. Iwe ni mchungaji, mama mchungaji, sijui shemasi, sijui ni nani, it doesn't matter. Kama unajua kuna watu uliowakosea, go, nenda kwake. Kama yani iwe umepiga magoti, umesimama, it doesn't matter. Nenda kwake, omba msamaha. Ashindwe yeye, aseme tu mimi sitaki kukusamehe, aseme yeye, lakini wewe nenda ukapate kukamilisha hilo swala la kuomba toba. Kama hujabatizwa kwa kupitia jina lake Yesu Kristo, sikiliza nikwambie, Biblia inatuambia ya kwamba Yesu akasema, enendeni mkabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini ukisoma Biblia hakuna mahali popote ambapo mtu alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Batizo zote zilizofanyika, ambacho ni kitabu cha Matendo ya Mitume, wengi walibatizwa, wote walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Nikuulize swali. Baba, je, ni jina? Hapana, Baba si jina. Mwana, je, ni jina? Hapana, Mwana si jina. Jina ni nani? Jina ni Yesu Kristo. Baba jina yake nani? Yesu. Mwana jina yake nani? Yesu. Sasa Biblia inatuambia tunapaswa tubatizwe kwa kupitia jina la Yesu Kristo. Yesu hakusema enendeni mkabatizwe watu kwa majina, kwa sababu hapa Yesu si alitaja vitatu. Yeah. Ametaja vitatu lakini kaweka katika moja. Akasemaje? Enendeni mkabatize kwa jina la.
Kwa jina la Baba ni Yesu Kristo, jina la Mwana ni Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu ni utendaji kazi, lakini jina sahihi la watu kubatizwa ni kupitia jina la Yesu Kristo. Ni muhimu ili ukapate kwenda kubatizwa, ni lazima ukabatizwe kwa kupitia jina la Yesu Kristo. Kama upo Tanzania ama upo nje na ungependa kuwasiliana nami, namba za simu za kunipata, iwe unatafuta kanisa, unataka ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, una maswali ama una lolote lile, unaweza kuwasiliana nami kwa kupitia hizi namba za simu. Na namba ya simu ni kama ifuatavyo: 0710679104. Narudia tena, namba ya simu ya kunipata ni 0710679104. Kwa ndugu zangu mliokuwepo nje ya nchi ya Tanzania, utaandika jumlisha 255 kama country code ya Tanzania. Mungu anatamani tujitakase, tujisafishe, tujirekebishe, majira yakifika tusije tukashindwa kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Tubu dhambi, okoka, kabatizwe katika jina lake Yesu Kristo. Amen.